E bwana e, kwa mara ya kwanza tumeweza kupata house tour ya The Kabus Family. Tumepata kuona lile jumba la Simon Kabu ambapo lile tukio liliweza kufanyika. Tukio la dakika, hata sio dakika, ni sekunde 18 likaweza kuleta zungumzo kubwa pale kwenye mitandao ya kijamii. Kila mtu sasa hivi anaweza kuliongelea aseme, niliona hilo video la Sarah Kabu akitoa kisu. Hii inakuonyesha dakika 10 ni mingi sana, hata hizo inakuonyesha sekunde 5 tu zimetosha kuvunja jina lako. Dakika sekunde 5 tu. Imagine zile zilikuwa sekunde 18. 18 second video and it looks like it wanted to destroy the whole career of the Bonfire Adventures family. Hey! Haya makubwa. Hey! Haya. Hapa ndipo nasemanga anaenda lile, kwa kuwa haya si yale tunasemanga simple simple. Hapa yenyewe patachimbika. Sasa angalia hapa hivi, tumepata house tour baridi bila kuitisha, tukaona ambavyo wale wanaishi maisha ya kibilionea, maisha mazuri. Ukiangalia viti, ukiangalia kuta za zile nyumba zinapendeza, ni kuta safi sana tu. Ukiangalia viti aina ya pamba tu pale, yaani viti aina ya kwake ni nyeupe tu kama pamba, nzuri tu. Ukiangalia kule side nyingine unapata nao ya Sarah Kabu pahali anaishi sio pabaya, ni pazuri zaidi. In fact, Sarah Kabu anaonekana pale ako na two nannies. Just imagine vijakazi wawili wa kumtunza na kulitunza lile jumba. Same thing to Simon Kabu, the Jambo Jambo.
Jambo jambo, hey guys.
The Jambo Jambo. Hapo inafurahisha sana. Lazima alafu nimenote wote wawili wako na a chemistry of a kind.
Jambo jambo guys.
Jambo jambo, hey guys.
Hi guys, jambo jambo.
Of a kind, kwa kuwa kila mtu kabla aanzishe video la kwako, wao hawaanzishi kama sisi ya bana eh. Yao ni tofauti. Jambo jambo. Maisha ya mamilionea yanakuanga matofauti tofauti kabisa, tofauti aina ya kwake. Sasa hivi mambo hapa yanaenda kuwa tofauti kabisa, kwa kuwa tulikuwa tumetarajia sana kupata story nyingine kutoka kwa Simon Kabu, lakini yeye alikuja kuhakikisha kuwa ule mwanadada alikuwa anasukumwa nje, mwanadada aliyekuwa anasukumwa nje zaidi alikuwa professional nani, na huyo mwingine alikuwa ametoka hapo mbele ni nani wa nani wa Sarah Kabu. Si kama ulikuwa umefuatilia ile video ya jana nilikuwa nimefanya, nilikuwa nimewaambia vizuri sana, nikaambia ukiangalia yule msichana alitoka akiwa wa kwanza, mi naona anafanana sana na yule kijakazi ambaye tuliweza kuintrodusiwa na Sarah Kabu mchana. Mimi nikaambia hivyo, alafu nyinyi hamukukuja kubelieve. Si muliona hiyo ni ujinga eti? Si ndivyo mnasema? Sasa tulieni. Juu hapa naona mambo yanaendelea kuchemka chemka. Mambo sio mazuri kwa kuwa Sarah alikuwa amekaa na sio yeye alikuwa kwenye ile video. Sasa Simon Kabu si amekuja, si ni bwanake, si amekuja akasema ule alikuwa Sarah.
And we listen but we don't judge. Just imagine kusema hivyo tu kama kijokes jokes tu. Boy. Hapo ni tofauti. Ati Sarah alisema sio yeye. Na yeye Kabu akasemaje? Kabu alikuja akasema, "Ebana, sikiliza hapa, wacheni niwapatie uhondo 911 straight to the point. Hapa hakuna kupika chenga chenga nani, hapa ni kuingia ndani." Akaenda akasema huyo ni Sarah, but we listen and we don't judge. Saa zingine mtu anaonekana akiwa na hasira hasira tu, hasira maybe za kipuuzi, hasira zisizo na maana, kwa kuwa unaweza kuwaje na hasira hadi umeweza kuchukua kisu, umeanza kufight ukiwa na kisu? Hiyo inaonyeshana sana kuna kautu fulani kamekosa. You know, sometimes I keep on saying that money is everything that we all need. Majority of you mnasemanga pesa sio kila kitu, lakini sio kila kitu na wewe kila siku unapoamka unaenda kutafuta vihela. Ukipata visenti visenti hapo unaona haitoshi. Unaanza kulalamika, sitapata pesa ya kwenda Diani. E bana, tuachishe hizo. Tuachishe. Tunajua pesa ni kila kitu tunachokihitaji hapa duniani. Kwa kuwa they keep on saying that whatever cannot be bought with money, more money can be able to buy it.
Inapotukia kwa ubora wake, je, wajua?
So watu wangu wa power, tuache tu hii maupuzi upuzi fulani ya kusema pesa si kila kitu. Lakini Sarah jamani, yaani uliamua tu kuchukua kisu uende ukapige nayo huyo nani, na unasikia the jabojabu anasema ati professional nani? Hapa ndipo mambo inaendelea kuwa magumu zaidi. Najiuliza, huyo mzee atanyamaza saa ngapi? Tumechoka kumsikiliza. But then let me ask you this particular, it's a brief question. Niulize, unaamini nani kati ya story ya Sarah Kabu na Simon Kabu? Mimi kwa maoni yangu kama Anthony Njenga, mi maoni yangu ni kuwa na believe sana kila kitu ambacho Simon Kabu aliweza kusema. Na kwa ile statement ya Sarah Kabu, I believe 50% because alikuja akasema tuliachana, hiyo naweza amini. Ile ya kusema ni gani ingine alihamia huko, hiyo naamini. Lakini ile ya kusema sio yeye kwenye ile video, hapo anatubeba uhaga sana. Hapo anatubeba ukunta kunte, kunta kunte sana. Because tunaona ni yeye, miguu ni yake, dress ni yake, because Sarah Kabu ako na dress type fulani, ako na marinda tu type fulani, sio nyingine. Zake zinakaa, tunazijua venye zinakaa, miguu zake tunaona venye zinakaa, hata hairstyle jamani. Alafu ukiangalia kwenye ile incident, sijui ilifanyika ni Julai, Julai ndio mwezi wa 7. Okay, hapo ilifanyika Julai. I tend to think ni tarehe 9 kama sikosei sana. Na tuliweza kusikiza kwenye ile video Simon Kabu akisema kuwa jamani, hii mambo iliweza kufanyika, unajua sio mambo mazuri, lakini tuliweza kuisolve nje ya koti because hii mambo ilikuwa imeripotiwa pale Police Station. The same mi najiuliza, kwani hii police station huanga inaripotiwa crime zote zina trend? Wacha nikuambie hivi, nikuibie siri. Ukiwahi ripotiwa Gigiri Police Station, my guy, just know you are about to trend. Gigiri Police Station, mi sijui, it's a good police station for you to trend. Tumesikia Cairo, Gigiri Police Station, Sarah Kabu, ai, jamani. Kila story nikifuatilia Gigiri, kwani Gigiri Police Station kuna kuanga na nini? Pata chimbika hapa. Hapana. Tulieni. Mambo hapa imekuwa moto moto na aisee najua. Lakini tutajaribu kadri ya uwezo wetu kupoesha hii steam because najua hii nao ni kali kali. But nikiweza ulizwa, naweza sema hawa wawili watafute njia mbadala ya kufanya adverts because yani tumewapatia free adverts, tumewapatia, yani ndio wamekuwa wakitrend with a nonsense of 18 seconds. It is not nonsense, of course, juu tunaona kisu pahali fulani, but it was not worth it. Hii kitu ilikuwa imeplaniwa. Unajua ni deck sahi. Sana sasa Jambo Jambo wanauliza watu wataenda wapi? Honeymoon. Hey. Free adverts. Hii Jambo Jambo mnafaa mtulipe. Mtafute EMK Management, mwatumie kakitu because ni kaa tumewafanyia advert za bure. I'm talking on behalf of other particular media online stations because we have suffered a lot. But there, guys, hey, mi sijui where your view on that particular whole case, but mi naona it's a wrap. Tumeifanya hivyo na hiyo kesi ni kaa imedie. Wacha tuone kaa Sarah Kabu atatutolea video ingine because I definitely know that the bitter soul, it's always the one who releases the videos. I don't know how it happens. CCTV. Jamani, hata wewe kwako weka CCTV. Naona inaokolea nowadays. Mambo inaenda kubadilika badilika. Sijui kama wewe umeweka CCTV. Anyway, my good name is Anthony Njenga na hapa ni EMK, yani Eve Media Kenya, kituo nambari moja kinachokuletea habari na stories zinazo trendi mara kwa mara. So mtu wangu hapa, isikupite. Tuonane.
Habari zinazotukia Eve Media Kenya ishafanyika. Every day different story.